Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu Ramadhan, mwezi wa rehma na msamaha. Dada zangu katika iman, imetujia mwezi uliobarikiwa kama ugeni uliobarikiwa, mwezi yani unaotofautishwa na miezi mingine. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba masiku na miezi na akauchagua mwezi wa Ramadhan miongoni mwa miezi mingine na akauweka, yani akaupa heshima na akaweka ndani yake sifa ambazo hakuweka katika miezi mingine yote, na akajalia ndani yake rehma na baraka na manufaa na fadhila ambazo haziko katika mwezi mwingine wowote isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Dada zangu katika iman, Ramadhan ni mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa na milango ya moto inafungwa na mashetani wanafungwa minyororo, na ni mwezi ambao matendo mema huzidishiwa, yani malipo zaidi, na makosa au madhambi au maasia ya mja hufutwa. Dada zangu katika imani, kadhalika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao dua hujibiwa, ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala yani ametukuka kwa ukarimu na vyeo vyake, na ni mwezi ya kuwazawadia Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuwazawadia waja wake wema kwa kufunga kwao nini saum. Dada zangu katika imani, unapofunguliwa milango ya pepo yatupasa sisi kama Waislamu ambao kwamba imewajibika kwetu kufunga saumu hii yani tujitokeze na kama sisi Waislamu ambao kwamba tunataka yani khair katika mwezi wa Ramadhani, yatupasa tujitokeze katika kuitafuta ile khair, na yeyote miongoni mwetu ambao kwamba ni washari yampasa yani kuiwacha ile shari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Allah subhanahu wa ta'ala anao wale ambao amewaepusha na moto wa Jahannam, na hilo hutokea kila usiku, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kufunga Ramadhan kwa iman na kutarajia malipo, basi atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia. Dada zangu katika iman, mwezi huu uliobarikiwa unaotakasa nyoyo na unaosafisha roho na unaofuta madhambi na maasi na unaomkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na unaofungua njia zote za khair kwa kuwafunga mashaitani, ni baraka kubwa sana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni lazima sisi kama Waislamu lazima tutilie maanani mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na tuutukuze kwa aina mbalimbali za ibada na kuzidisha ibada mbalimbali kama kusoma Qur'an, kuswali na kujiepusha na yote yaliyoharamishwa katika madhambi na uadui. Haya yanathibitishwa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad nassa ani nabii nasaha au faqad sahha ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala man lam yadda'i qawli zur wal amal bihi wal jahl falaysa lillahi hajatan fi an yadda'i ta'amihi wa sharabihi. Yani imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa amesema, yeyote asiyeacha maneno ya uongo na kuyatenda na ujinga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na yeye wala hana haja na saumu yake. Yani ni bora, yani hana haja na saumu yake, basi asipowacha nini mambo ya yani maneno ya uongo na kuyatenda kwa ujinga. Dada zangu katika iman, kana sahabati alkiram radiyallahu anhum watabi'una al'udham yaghtanimuna hadhihi alfursa, yani masahaba watukufu radiyallahu anhum na wafuasi wakubwa walikuwa wakiutumia fursa huu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani vyema sana. Kana al-Imam Malik rahimahullah yatashaghal illa bilquran, yani la yatashaghal illa bilquran, wa kana ya'tazil at-tadris wal yani fitya waljulus linnas wa yaqulu hadha shahr alquran. Yani Imam Malik Allah amrehemu alikuwa anajishughulisha na Quran tukufu na alikuwa akijiepusha na kufundisha, alikuwa akijiepusha na kutoa fatwa, alikuwa yani akijiepusha kadhalika kukaa na watu, na alikuwa akisema huu ni mwezi wa Quran. Wakana az-Zuhri idha dakhala Ramadhan yaqul innama huwa qira'atu al-Quran wa it'amu at-ta'am. Yani ilipofika kadhalika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Az-Zuhri alikuwa akisema ni mwezi wa kusoma Quran na kuwalisha maskini. Wakana Sufyan ath-Thawri idha dakhala Ramadhan taraka jamia al-ibadat wa aqbala ala qira'at al-Quran. Na kadhalika wakati wa Ramadhan ulipofika, Sufyan ath-Thawri alikuwa akiacha aina zote za ibada na kujishughulisha na kusoma Quran. Wa kana al-Aswad yakhtim al-Quran fi Ramadhan yani kulla laylatain, wa kana yani yakhtim al-Quran kulla laylatain, yani na huyu mja mwema as-salaf Al-Aswad alikuwa akikamilisha Quran ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kila kesha mbili, yani within 2 days alikuwa akikamilisha ile Quran. Wa kana Qatada idha jaa Ramadhan khatama fi kulli thalatha layalin marratan, fa idha jaa al-ashara khatama fi kulli laylatin marratan. Yani na pia kadhalika ilikuwa inapofika Ramadhan, Qatada alikuwa akikamilisha yani Quran kwa kila mikesha tatu, yani within 3 days, na inapofika siku 10 aliikamilisha mara moja kila siku. Dada zangu katika iman, Waqala Rabi'a ibn Sulaiman kana Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i yakhtimu fi shahri Ramadan 60 khatmatan ma minha shay'in illa fi salat. Na Rabi'a bin Suleiman amesema kuwa Muhammad bin Idris al-Shafi, yani Imam Shafi, alikuwa akikamilisha kisomo cha Quran mara 60 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ambacho hakikufanyika isipokuwa katika nini? Katika swala alipokuwa akiswali. Dada zangu katika iman, hii ndiyo ilikuwa hali ya salaf, yani ya watu wema waliotangulia. Hii ndio ilikuwa hali yao na Quran katika mwezi huu mtukufu uliobarikiwa wa Ramadhani. Ama kuhusu hali yetu mimi na wewe na Quran ndani ya Ramadhani ni tofauti kabisa. Na ili tuweze kuiga mifano yao hawa waja wema waliotangulia, yatupasa kwanza kabisa tufanye nini? Tuzingatie mwezi huu uliobarikiwa wa Ramadhani, tuchukue hatua ya kufanya amali njema ndani yake, na tujishughulishe na Quran tukufu kwa kutafakari na nia ya kuifanyia nini kazi. Na pili, ni lazima kadhalika tushukuru, kwa sababu kushukuru kunaongeza baraka na kutoshukuru kunaleta adhabu. Na kutakia Ramadhan ya kheri na baraka. Shukran jazila wa barakallahu fikum.